Bana, hiyo video unaitazama hapo ni wachezaji wa klabu ya Yanga. Tumezoea kuona huko mbele, lakini hawa ni wachezaji wa klabu ya Yanga wakiingia na magari yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Hilal, na hapo walikuwa wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupiga tizi. Sasa ni moja kati ya video ambayo ina trend sana na ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiingia na baadhi ya magari yao wakiripoti kwa ajili ya mazoezi. Hii inanikumbusha kama ni mfuatiliaji sana unaweza ukakubaliana nami, tumeshuhudia mara kadhaa hii kinatokea nchi za nje, taifa la Italy, taifa la Ujerumani, lakini pia tumeona pia hata wachezaji wa Real Madrid wakiwa wanaingia na magari yao wakiwa wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanamiliki mali zao hususan magari. Kwa hiyo Yanga ni kama sasa na wao pia wanajaribu kufanya jambo hili lionekane kama mambele fulani hivi. Lakini pia tumeshuhudia mara kadhaa baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa wengine wakionyesha mavazi yao ya gharama pale ambapo wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo nimeona ni kusogezee kuhusiana na hii ambayo imetokea hapa Bongo, na hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanawasili na ninga zao na wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo pengine mpira usichukuliwe poa poa. Kama ambavyo wengi wanazungumza kwamba mpira ni ajira, na baadhi ya wazazi wamekuwa wakihamasishwa kwamba wawape fursa watoto wao kwa ajili ya kujiengage kwenye masuala mazima ya soka. Bwana, hii sasa ndio mnaweza mkaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wanaenjoy licha ya kuwa wanatoa jasho uwanjani kwa dakika zote 90, lakini maisha yao sio haba, maisha yao ni mazuri na wanatembelea magari mazuri, wanakula vizuri kama ambavyo unaweza ukatazama. Hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga waki ingia kambini kwa ajili ya mchezo wao wa Al Hilal. Tunafahamu klabu ya Yanga tarehe 26 watakipiga dhidi ya Al Hilal pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa kwanza kwa klabu ya Yanga. Na tumeona tayari wachezaji wale ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa kina Kennedy Musonda tayari wameshakwisha kuripoti. Dube, nafahamu Dube ni moja kati ya watu ambao huu mchezo unamhusu moja kwa moja kwa sababu mchezo wa Yanga na Al Hilal umepewa jina la Dube Day. Kwa hiyo Dube ana kazi ya kufanya. Khalid Aucho, taarifa zilizopo ni kwamba alipata majeraha kwenye timu yake ya taifa na ndio maana hajaonekana kwenye mazoezi. Tunasubiria tu kuona ripoti ya mwalimu ama ripoti pia daktari kuhusiana na uwepo wa Khalid Aucho kwenye mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Lakini kina Kennedy Musonda tayari wapo, kina Duke Abuya wapo, Clatous Chota Chama pia yupo hapo, na kina Mudathiri Yahaya wote tayari wameshakwisha kuungana na timu, na hivyo ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga waliingia kwa mbwembwe, Dickson Job pamoja na Msheri, moja kati ya marafiki wakubwa sana ambao ni zao la Morogoro. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao pia unaweza kuona wao pia walikuwa wamepanda gari moja. Kwa hiyo bana, hii ni video ambayo kuna mmoja alikuwa anauliza mtandaoni kwamba hao ni wachezaji wa wapi, kwa sababu yeye amezoea kuona tu wachezaji wa nje wakiwa wanaingia na magari makali, wakiwa wana vitu vyao vya gharama. Kumbe hata Bongo pia hii ipo. Kwa hiyo hii ndo faida ya mpira kwa wale ambao sasa wanaona kama vile mpira pengine ni kupoteza muda. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga bwana. Kwa hiyo wachezaji tusiwachukulie poa poa. Tunaambiwa kuna mchezaji anasajiliwa mabilioni ya pesa, mfano kwa vilabu kutoka Uarabuni, tuliona Fiston Kalala Mayele kwenda ndani ya klabu ya Pyramids zaidi ya bilioni 2, lakini pia tumeona wachezaji wengi sana wakisajiliwa kwa pesa nyingi. Kwa kibongo bongo hapa kuna takwimu ambazo zipo, japo sio rasmi, kwamba mchezaji anayelipwa pesa ndefu sana kwa hapa Bongo ni Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na wachezaji wengine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwekezaji kwenye mpira ni mkubwa mno, wachezaji wanapata pesa nyingi sana, na kuona hivi vitu wanavyovimiliki kama magari ni vitu vya kawaida sana. Lakini ni moja kati ya Staili ambayo Yanga wameingia nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wanakuja kufanya mazoezi yao ya kwanza kuelekea kwenye mchezo wa Al Hilal siku ya Jumanne. Kwa hiyo mimi nikaona nikusogezee hiki clip utazame namna gani ambavyo wachezaji wa Yanga waliingia kidoni. Wachezaji wa Yanga wameonyesha ni kwa namna gani ambavyo mpira unawalipa. Kwa hiyo iko hivyo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Tunafahamu ni mchezo wa kwanza kwa Sead Ramovic, kocha wa klabu ya Yanga ambaye anakwenda kutupa karata yake ya kwanza kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi nimeona nikusogezee uweze kutazama namna ambavyo wachezaji wa klabu ya Yanga waliingia na ndinga zao kwenye mazoezi, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hakika mpira unalipa, mpira una faida yake bwana. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza kucomment kwenye comment section hapo chini kuhusiana na style ya wachezaji wa Yanga, namna ambavyo wameingia magari yao na nini kila kitu. Yani kikweli ni moja kati ya style pia ambayo pia nimeipenda, kwa sababu mimi nilikuwa naona mara nyingi sana, kama ambavyo nimekwisha kueleza kwamba nilikuwa naona mara nyingi sana wachezaji wa Real Madrid wanapoenda mazoezini, kina Camavinga ndinga kali, lakini pia wachezaji wa Ufaransa wa timu ya taifa mavazi yao, kuna kipindi niliona pia ni kwa namna gani yale mavazi yanakuwa na bei kubwa sana. Kwa hiyo iko hivyo, clip hiyo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiingia mazoezini na ndinga zao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.